Ate Uhuru Kenyatta hawezi mwambia kitu chochote ati alichaguliwa ni Mungu. Wewe Kasongo ulikuwa unajifanya ni mtu ya Biblia. Ulikuwa unakuja hapa mlimani, unaenda kanisa nne siku moja ukiwa na milioni 2, ukatudanganya tukiwa tumefunga macho, tukifungua ukakuwa umetugonga kura zetu. Let me answer William Ruto. You have said that you are God chosen and Uhuru Kenyatta cannot do anything about it. Let me refer you to the story of King Saul. First Samuel verses 8. The people of Israel demanded a king so that they could be like other nations. God, through Samuel, warned them that a king would take their sons to war. He warned them that he would take their daughters for service. He warned them that he would tax and take their land. But they insisted, despite the warning. The people refused to listen and still wanted a king. God allowed Saul to rule as a less God allowed it. God told Samuel to give them what they wanted. And Saul was chosen as the first king. The lesson: God allowed Saul to rule as a lesson about consequences. Sometimes God permits what people insist on, even if it's not his perfect will. It showed Israel the cost of rejecting God and their direct king. And I want to tell you, Kasongo, after King Saul, na wewe ndio King Saul, we shall have David. Wewe Kasongo ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa Samuel. Uhuru Kenyatta alikuwa Samuel. Akatumwa na Mungu atuambie sisi watu ya mlima ya kwamba ukiwa rais utatutatiza, utahangaisha Kenya, utaua watoto, utapiga wengine risasi kwa mguu, utaiba mali yote ya Kenya, utauza kila kitu, na umeuza Safaricom, umeuza pipeline, umeuza mali yote ya Kenya. Lakini Mungu alikuwa ametuma Uhuru Kenyatta akiwa Samuel atuhatarishe watu yake tusikumfanye mfalme. Sisi tukakataa kusikiza Samuel. Mungu akamwambia Uhuru Kenyatta, "Samuel, wacha waumie, let us give that bad king they want." Akatupatia Saul. Wewe umekuwa Saul, umetuangaisha, umepeleka watoto wetu Russia kwa vita, umepeleka watoto wetu Middle East wamehangaika, umeua watoto wa Gen Z, umepora nchi, umeharibu masomo, umeharibu matibabu, umeharibu kahawa, umeharibu kila kitu. Wewe you are King Saul, na Samuel anatuambia musirudie makosa. Mungu alikuwa amenituma Uhuru Kenyatta nimwambie watu ya mlima, huyu Ruto ataumiza nyinyi, atamuhangaisha. Uhuru Kenyatta anasema, watu wangu, musirudie makosa mulifanya, musithubutu kupigia kura William Ruto kwa sababu mtahangaika. Harambee! Harambee!